Fahamisha awali kwamba nitaungana na ndugu yangu hapa. Yeye ni kijana lakini pia ni kijana ambaye ni mjasiriamali, anajishughulisha na shughuli mbalimbali. Moja kati ya shughuli ambayo anajishughulisha nayo ni shughuli ya ufugaji wa samaki. Ameamua kuthubutu kufuga samaki na tunaamini pia ameshaanza kuona mafanikio kwa sababu yuko hapa, tutafahamu mengi. Ndugu yetu anaitwa Samuel Class. Karibu sana my brother, uko vizuri?
Asante sana. Niko salama kabisa.
Nakusikia kwa mbali sana. Hebu twende hapa.
Niko vizuri kabisa.
Yes, hapo sasa. Hapo sasa nakusikia vizuri bana.
Asante sana.
Hivi mjini hapo nakaa mtaa gani?
Mi nakaa Magegele.
Vijana wanasema Ugele zone. Wanasemaje Magegele?
Huko tupo salama kabisa.
Wajasiriamali wako vizuri?
Tupo salama kabisa, tupo vizuri sana.
Okay. Sasa bana, kwa yule kijana ambaye pengine ni kwa mara ya kwanza ni anakusikia hapa kupitia Positivity Time, hebu tufahamu kidogo Samuel Class ni nani yani?
Asante.
Ndio.
Samuel Kilasi, mimi naitwa Samuel Kilasi, ni mfugaji wa samaki. Sinieleze jinsi, ndio ni mfugaji wa samaki na mfugaji wa samaki pia ni tunazalisha na pia na vifaranga.
Twende zetu bana, ndio. Okay.
Ndio.
Sawa. Tukisalia hapo kwenye eneo la ufugaji wa samaki, kwa nini uliamua kwanza kufuga samaki?
Hichi kitu nilikuwa nakipenda tangia utotoni kwanza. Nilikuwa kipindi nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kutana nachukua samaki mtoni naweka kwenye ndoo. Sasa mazingira yale nikawa nayapenda sana kwenye upande wa ufugaji sana wa samaki.
Ndio.
Ndio.
Okay. Unafuga samaki kwa njia ipi?
Mimi awali wakati naanza kufuga samaki, kwanza kabisa nilianza kuingia kwenye mitandao kwanza. Niliingia kwenye mitandao usiku nikitoka kazini, nikisharejea nyumbani kwa mapumziko naingia mitandaoni naangalia kwenye mitandao jinsi walivyoeleza, nikachimba bwawa. Bwawa nimechimba la kuchimba, sio la nani, nimechimba ya kuchimba.
Okay. Wapi umechimba?
Ni nyumbani hapa hapo nilipochimbia, ila kuna mengine ambayo hapo kifanya huko.
Okay. Sawa, tuanzie la nyumbani, ulichimba mwenyewe?
Nilichimba mwenyewe, nikalijenga.
Ndio.
Nilipolijenga nikatia hao samaki.
Okay.
Ndio.
Lakini elimu ya kufuga ulikuwa nayo?
Elimu ya kufuga sikuwa nayo kabisa. Yaani mimi nilikuwa na hicho kitu nakipenda. Toka nilikuwa napenda kufuga sana.
Unapenda kufuga ya. Sasa wazo la kutafuta bwawa kwanza kufuga lilikujaje?
Hilo lilikuwa kwenye damu. Tuseme ipo ufugaji mimi upo kwenye damu wa samaki.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo bwawa ukachimba mwenyewe, ukalijenga mwenyewe?
Nilichimba mwenyewe. Kujenga nitafuta fundi akalijenga.
Ndio.
Ila kuna ufugaji ambao naona kidogo ni ambao hutumii gari, ni ufugaji wa kuweka maturubai.
Okay.
Hapo maturubai special. Yale maturubai ukishachimba tu ile shimo na unalitia tu nani turubai afu unatia maji. Ndio.
Aha.
Ndio.
Yaani nachimba labda ni shimo, si ndio?
Unachimba shimo.
Linakuwa na ukubwa gani?
Shimo kwa wastani kwa sisi, kwa hali ya hewa ya sisi huku kwetu Njombe, inatakiwa bwawa lio na mita isiyopungua mita 2 au mita 1.5.
Yeah.
Yaani umefeli sana mita 1.5.
Okay.
Ndio.
Baada ya hapo naweka turubai.
Baada hapo unaweka lile turubai, unajaza maji, ukishajaza maji unatia vifaranga vyako.
Ndio. E bana, vifaranga unapata wapi?
Mimi awali wakati naanza ufugaji wa samaki kidogo nilipata shida kidogo.
Yes.
Nilianza kutafuta watu huku na huku na huku, samaki nikiweka samaki inatokea changamoto wanakufa. Baada ya hapo nilienda Songea kule. Kuna mashamba ya serikali pale Songea. Nilienda kule nikapata vifaranga, nilipopata vifaranga nikaja nikaviweka kwenye bwawa langu.
Okay.
Ndio.
Ulianza kufuga samaki wangapi?
Wakati naanza nilianza na bwawa langu la mita 10 kwa mita 5 ambao nilitia samaki 500. Wale samaki nilifuga kwa miezi 8. Baada ya miezi 8 wale samaki nikawatoa.
Okay. Na kwa maana ya kuwauza.
Ndio.
Uliuza kiasi gani?
Kwa wale, kwa sababu ilikuwa ni awali, nilipata kama kwenye milioni, ilikuwa kama milioni 2 kama na something kidogo.
Ndio. Okay.
Ndio.
Milioni 2 na point fulani.
Na point fulani.
Lakini baada ya kufanya calculation ukapata faida.
Faida nilipata.
Okay.
Nilipopata Nilivyoona nimepata, nikaona nimejua, nikatakiwa niongeze mabwawa mengine. Nikawa pale na mabwawa pale nyumbani na mabwawa yalikuwa 9.
Kutoka kwenye bwawa moja.
Toka kwenye bwawa moja nikachimba mabwawa 9. Sasa wakati ninavyoendelea kuchimba yale mabwawa, kuna kitu kimoja ambacho hadi saizi mpaka watu sasa wanakosea.
Ndio.
Yale mabwawa mengine nilichimba kwa kiwango kama ni kwenye mita 50 hivi. Nilivyochimba haya bwawa ilikuwa mwaka majuzi, kulikuwa kuna baridi kali.
Naam.
Alo, samaki ulikufa sana mkuu.
Ah, okay. Kwa hiyo hizi ni kati ya changamoto ambazo huwa zinawakabili wafugaji wa samaki.
Ndio.
Okay, kabla tujafika huko.
Ndio.
Kwa hiyo mara baada ya kuwa umechimba bwawa, ukajaza maji na ukaanza kufuga samaki na umetuambia uliweka pale vifaranga 500.
Ndio.
Ukaja ukaweza fedha milioni 2 na pointi fulani.
Ndio.
Ukaona okay, kumbe kuna faida.
Ndio.
Ukaongeza tena mabwawa mengine.
Ndio, yakawa 9.
Kutoka moja hadi Akawa 9. Okay, maanake unaongeza kidogo pia na mtaji.
Ndio.
Ehe, baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo nashukuru pia na halmashauri ilituunga sana mkono.
Ndio.
Pia wakasema twende na sisi tukapata elimu kwanza, tulienda Nane Nane mwaka jana.
Aha, Mbeya hiyo.
Tulienda Mbeya Nane Nane, tukaenda kwenye maonyesho tukapata elimu. Kwanza tukafika kule tukakuta tena kuna wafugaji wengine tena. Na sisi tukaungana nao, tukapata zaidi na zaidi, tukapata elimu zaidi, ndio mpaka sasa hizi tunaitumia hizo elimu.
Okay.
Ndio.
Hiyo elimu uliipata kutoka wapi?
Hiyo elimu nilipata Nane Nane Mbeya.
Ni kutoka kwa wataalamu gani?
Kuna wataalamu hapo Mbeya pale.
Naam.
Maana tukienda Nane Nane kule tunakutana wengi. Tulienda sisi kwenye banda letu la samaki, tulikuwa wengi. Wenzetu wa Mbeya kule, kulikuwa kuna wa Iringa, tulikutana pale.
Ndio.
No, wa Njombe. Tukutana pale, tulivyokutana pale tukapata tukaangalia, tukaona wenzetu wamenani zaidi, ndio tukarudi na sisi tumeongeza zaidi.
Okay, wewe uligundua ulikuwa unakwama wapi kabla ya kupata elimu hiyo ya huko Mbeya?
Mimi kwanza awali nilikuwa pale nilikwama kwanza kwenye urefu wale mabwawa.
Ah, okay.
Yale mabwawa nilivyo yachimba, nilichimba wastani wa mita, ilikuwa mita kama mita 50.
Ndio.
Ndio samaki wakawa wanakufa, afu ukuaji wao ukawa sio mzuri zaidi. Nivyo baada hapo nilivyokwenda kule, nilivyokwenda Nane Nane nikaja kupata elimu, nikaongeza yale mabwawa. Tukachimba maki mengine tukalazimika tuyafukie, tuchimbe upya. Tukayafukia, tukachimba upya, tulivyochimba upya, tukachimba tumeweka wastani mita 2. Tumeona sasa ukuaji wa samaki unaenda vizuri sana.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba kumbe mwanzo vile ambavyo ulikuwa unachimba mabwawa, ulikuwa hauchimbi kwa vipimo sahihi.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana samaki walikuwa hawakui kwa haraka, lakini pia wengi wanakufa.
Ndio.
Okay. Lakini kupitia elimu hiyo ambayo ulipata kule huko Mbeya kwenye maonesho ya Nane Nane, mambo yakawa tofauti.
Yakawa tofauti, ndio.
Sawa sawa. Hebu tujifunze bana.
Ndio.
Tufahamu kidogo ufugaji wa samaki kwa hiyo njia ambayo unaizungumza, kwa maana njia ya mabwawa.
Ndio.
Una changamoto gani?
Changamoto hapa katikati nilikutana na changamoto ya maji. Ni pale nyumbani, kwa mimi nyumbani pale situmii, natumia maji ya kisima.
Ndio.
Sasa maji ya kisima yale nilikuwa mara kwanza natumia umeme. Sasa nilivyo na umeme, matumizi yake yakawa makubwa, nikaona bora nifunge system za solar. Kwa hiyo nikafunga system za solar, zimeenda, pump ile ikaja ikasumbua. Sikupata pump nzuri sana. Ila saizi niko vizuri.
Okay. Uligusia pia issue ya baridi na nini, hiyo imekuwa ikiwaathiri kivipi?
Baridi, unajua ukichimba bwawa la mita 50, yule samaki anakuwa likiwa jua linawaka anapambana na jua, likiwa baridi kwa hiyo hawezi kutafuta sehemu yake wapi akae. Kwa hiyo natakiwa ikiwa baridi ashuke sana chini. Maana samaki kwa saizi kama saizi mchana huu, samaki saizi anakuwa yupo juu kabisa anaotelea jua.
Yeah. Okay.
Ikifika saa jioni ile kama saa 12 saa 1, maji ya juu yanakuwa ya baridi, ya chini yale yanakuwa ya moto, yanakuwa na ule ujoto. Kwa hiyo anakuwa anataka hali ya hewa anayotaka yeye, kwa hiyo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Leo pia kwenye Positivity hapa tulikuwa tunaangazia kuhusiana na umuhimu wa kuthubutu kwa kijana ambaye anakusikiliza, kwa hatua ambayo umefikia.
Ndio.
Uthubutu una umuhimu gani katika kuzifikia ndoto na malengo?
Mi nasema kitu kimoja, ukiona una idea na jambo fulani usilikatie tamaa. Pambana. Unajua mimi awali wakati naanza hili swala nilihangaika sana. Nilienda kwa mtu mmoja, sasa kumtaja, Njombe huko.
Ndio.
Nikasema mzee, naomba nijifunze ufugaji wa samaki. Mzee akasema hutaweza. Hutaweza. Sikukata tamaa. Nikasema basi mzee nisaidie vifaranga. Nikakuta mzee yule ananiuzia kifaranga kimoja 1000. Nikasema bwana, hii changamoto. Sasa bahati nzuri kuna mtaalamu mmoja hapa halmashauri wa samaki ndio akanipa namba za watu fulani wa Songea kule kwenye mabwawa ya serikali kule, ndio nikaenda nikapata vifaranga. Kwa hiyo sikukata tamaa, kwa sababu ningekuwa kukata tamaa ningeenda kukata tamaa kwa yule mzee nilivyoenda kule Njombe.
Kwa maana yake ni kwamba uthubutu umekusaidia.
Ndio.
Sawa sawa. Na umegusia kidogo halmashauri.
Ndio.
Halmashauri pengine imekuwa na mchango gani kwenu kama wafugaji wa samaki wadogo wadogo?
Halmashauri kwa sisi hapa wafugaji wanatunga sana mkono, kwa sababu tunavyoenda nane nane kule kuna hela wanatuingizia.
Ndio. Okay.
Wanatuingizia hela, tunaenda nane nane kwenye maonyesho, na pia tukienda kwenye nane nane kwenye maonyesho tena tunaenda kujitangaza zaidi na kujifunza zaidi.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo tunashukuru sana halmashauri ya mji wa Makambako.